Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tuassir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun wa khalaqal janna min marijin min nar wa lan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya MZIMLE, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Uhiyikum bi tahiyati lislam, na wamkua kwa mkuzi la amani popote mulipo, vipenzi vyangu, wasikilizaji wangu na watazamaji wa kipindi hichi tukipendacho cha Sauti ya MZIMLE. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha leo kwa ilmu yenye manufaa, kwa ilmu ya kati na kati ya kutufunza sisi wenyewe kujua yale ambayo ni faida na ambayo ni hasara, na kujua yale ambayo yataleta mazuri na kuondoa mabaya. Nawashukuru vipenzi vyangu, nawashukuru sana tena sana. Nafurahika pale mnapouata wakati wenu mukakisubiri kipindi au mukakingojea au mukakifuatilia, na kisha nikasikia wengine wa comment, yani watoa maoni yao, na vile vile watu wakajieleza kuwa wakiangalia kipindi wakiwa nchi za mbali, wakiangalia kipindi hichi wakiwa nchi za mbali na wakifurahika sana kweli. Katika nchi ya Kenya, katika mji wa Mombasa, katika maeneo ya Kisauni, katika mtaa wa Mwandoni, katika jumba la Saddam, katika ofisi ya Mfalme Kaimu na kazi yake, kweli kuna matunda yaliyoiva ya Mfalme Kaimu Idarus wa MZIMLE. Kweli kuna matunda yaliyoiva ya Mfalme Kaimu Idarus wa MZIMLE, na kweli kuna natija, mafanikio na vile vile wallahi furaha ya kusikia yale ambayo pengine hayasikiki, kuyasikia mengine ambayo kwengine hayasikiki, ila utayapata kwenye Sauti ya MZIMLE. Na kama nilivyosema, nitawaletea faida na mambo moto moto safari hii, mazito mazito na makubwa makubwa. Kipindi hichi kitaleta mambo ambayo hufai kukosa kama mtu au kama mwanadamu popote uliko, ukiwa mke au mume, mkubwa au mdogo, na vile vile uweze kuyatukua kama faida ya kidunia yenye elimu hii ya kati na kati. Ikiwa wewe pengine waona ni mwenye kutaka kufaidika, utafaidika na utaweza kupata faida kubwa sana ya kuweza kujitoa au kujitanasua, kujiondoa katika ujinga, na vile vile kujiondoa katika usemi wa watu, na vile vile kujiondoa katika kutoeleweka au kujielewa wewe ni nani, hata uwe utaendeshwa na nani, kwa nini nani akuendeshe wewe kama nani yeye, na wewe ni nani haswa halisi yako, ili wewe utambulike kama wewe ndiye fulani. Haitakiwi wewe utambulike ni mtu katika watu waendeshwa na mtu fulani, la, yatakiwa ujiendeshe kama wewe ndiye fulani. Sasa ukiwa wewe ndiye fulani, basi kila jambo lako mashallah utalifanya kama wewe ndiye mwenye jambo, na wewe ndiye nani, ndiye yule muhusika wa lile jambo. Hutakuwa huko kwenye utumwa. Kule wewe kufanywa na nani, wewe ni mtumwa. Kwa sababu hiyo mara nyingi nakanya watu wasiwe watumwa. Usiwe mtumwa wa mwanadamu mwenzako au mtu Kwa sababu utakuwa wewe hujimiliki, wamilikiwa, na wewe usemalo wasema semalo yeye, husemi lako. Sasa angalia ulimwengu ulipofika. Ufika mahali wewe wazungumza la fulani si lako wewe. Ukija ukipelekwa mahala ukiambiwa sema, huna la kusema, na ukihukumiwa mahakamani ukiambiwa jitetee, huna la kujitetea, na mwisho wasema mimi nilisikia kwa fulani, tayari yule fulani akwambia mimi siye fulani. Akuruka akugeuka akwambia usema mwenyewe, usinitaje mimi, utajua mwenyewe. Pale tena waangukia adhabu au kifungo, kwa sababu wewe ulikuwa msemaji wa maneno ya watu wanaoyasema, si maneno uliyoyashadikisha wewe kwa kuyaona kwa na hakika nayo au ya kweli. Sasa jitahadharini kwa hili, kwa sababu maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamekukanya usizungumze ambalo lazungumzwa na watu, na usizungumze ambalo wasema nilisikia kwa mtu. Zungumza kama wewe, ukiwa wazungumza wewe uliona kwa macho mawili, wewe una ushahidi wa kujitetea, kuthibitisha, na vile vile wewe hutoingia katika lawama wala kuitwa mkosa. Hii ni tabia ambayo sasa naona imeenea. Ubinadamu umekuwa utumwa mtupu. Nasikia watu wanasema fulani bwana, yule bwana hafai kusikizwa hotuba zake msikitini. Basi hivyo atajua shekhe mwenye heshima zake, aharibiwa heshima kweli kweli. Mnafiki yule. Sasa unafiki ni kitu gani? Hata leo ukifananisha na mtu ambaye alekeza watu katika njia za Mungu na yeye mwenyewe ni mcha Mungu, na yeye mwenyewe ajitahidi pia vile vile kuishika nafasi ya kunini, kumwendeshea Mungu jambo lake katika nini, ibada ya Mungu au jambo la jengo la Mungu kama msikiti. Wewe ukae ukamsema vibaya imamu wa msikiti au mwalimu wa madrasa au pengine kadhi anayewezesha watu, lakini huna ushahidi nao. Wewe wapenda tu kuharibu majina ya watu wenye heshima zao, wanazuoni, walimu na watu ambao ni maprofesa wakubwa au watu ambao ni watawala. Mtu ana mamlaka juu ya nini? Mamlaka ya watu. Wewe wasema wamharibia heshima zake na cheo chake. Endelea, lakini ujue utakachokisema kitakuja kipate, kikupinde, kikuguse na kikutese katika hii dunia siku moja, kwa sababu wewe wasema wasemayo watu, husemi lako lenye uhakika ulilolishuhudia wewe, na waweza litolea shahada na ukawa wewe si mtu ambaye wadanganya au umeshukia mtu. Mpaka hapa penzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE mnaonisikiza popote duniani, wallahi nafurahi sana kwa siku ya leo tumekutana tena kuendeleza somo letu linalosema makatazo muhimu. Tumesema somo hili lina urefu kidogo, tutasoma kidogo kidogo kwa sababu hatuwezi maliza somo moja kwa siku moja. Kama ulikuwa pamoja na mimi, uliandamana na mimi mwanzo wa somo hili mpaka tukafikia pale tulipofika jana, usiku wa jana, katika somo la namba 18, basi itakuwa ulifahamu yote yale tulitoka nayo huko tulikotoka katika kuyasomesha. Sasa tuje leo katika makatazo muhimu namba 19. Makatazo muhimu namba 19, tuone twakatazwa nini. Katazo la namba 19, twaambiwa ukila mboga pamoja na matunda usinywe maji kabisa. Ukinywa mboga, ukila mboga, bimaana ukila mboga pamoja na matunda usinywe maji kabisa, kwani matunda ni baridi na pia maji pia ni baridi. Kwa hivyo waingiza baridi mbili wakati mmoja, isipokuwa ukitaka kula kwa wakati tofauti. Kwanza kula mboga mwanzo wa chakula, kisha ushamaliza chakula ukae kidogo ndio unywe maji, kwa sababu haviunganishwi vitu viwili hivi, mboga na maji, vyote ni vitu baridi. Chaelewa? Kwa hivyo kila mboga pamoja na matunda, mboga pamoja na matunda, usinywe maji kabisa, kwani matunda ni baridi na maji pia ni baridi.
Moto wote wa mboga utakuwa umezimwa kabisa. Moto wote wa mboga utakuwa umezimwa kabisa. Vitu vyote hivyo vikikosa joto halafu vimwagike kemikali ya asidi ndani ya mwili wako na nyongo pamoja, havitasagika na badala yake vitakuwa sumu. Ukila mboga pamoja na matunda usinywe maji kabisa, kwani matunda ni baridi na maji pia ni baridi. Hivyo moto wote wa mboga utakuwa umeuzima au umezimwa kabisa. Vitu vyote hivyo vikikosa joto halafu vimwagiwe kemikali ya acid inayotoka ndani ya mwili na nyongo, havitasagika kabisa na badala yake vitakuwa sumu tumboni. Kwa hivyo hii katika tabia, katazo muhimu. Katazo namba 20, usile matunda ambayo hayajaiva. Usile matunda ambayo hayajaiva vizuri. Ukila utaua cells. Ukila utaua cells. Usile matunda ambayo hayajaiva vizuri, ukila utaua cells za kinga ya mwili, cells za kinga ya mwili, na utachoma matumbo yako kwa acid, na utachoma matumbo yako kwa acid ya matunda hayo, na huenda ukapatwa na vidonda vya tumbo, yani ulcer, na huenda ukapatwa na vidonda vya tumbo, yani ugonjwa wa ulcer. Vipenzi vyangu na wasikilizaji wa sauti hii ya MZIMLE, hili gonjwa la vidonda vya tumbo yani ulcer ni katika magonjwa ambayo hivi sasa twaishi nayo, mumo mliwamo twaishi nayo. Yani humo humo tumboni kuna kuwekwa chakula, ndio kuna hayo maradhi. Nasema mumo mliwamo ndio mnayo. Hasa mahali ambapo mpazuri pa kwenda kuhifadhi nini, kuweka store ya chakula mwilini, ndipo yanapokaa magonjwa haya ya vidonda vya tumbo ambayo ni ulcer, na ukaona mtu yuaumwa na vile vile hatumii baadhi ya vyakula kwa sababu ya hiyo ulcer. Sasa watu wangapi hivi sasa wana maalsa katika miili yao? Nani ambaye kwa bahati nzuri ansalimika, ampata yeye nafuu kwa yeye watu wana alsa, yeye hana? Wachache, wachache. Twajidhuru sisi wenyewe, kisha halafu twateseka nafsi zetu. Yataka watu wajue mipangilio, kwa hata kama tulipewa chakula tule, lakini kuna taratibu zake za kula, na vile vile kuna kinacholiwa kwa wakati, kabla ya wakati, au wakati baada ya wakati, au kuliwa wakati huu na akiliwi wakati ule, au kiliwe wakati ule kisiliwe wakati huu. Lazima tujifunze kujua kuwa si nafasi kupewa uwezo na Mungu wa kuwa lazima kinywa kifunguke na chakula kikakae tumboni, basi upirike au we ule chochote ule vyovyote ule namna yoyote. Pia uangalie namna ya kula, sababu isije kuwa kula kwako baadaye sumu. Nani asiyejua sumu? Ukimwambia mtu kula hii sumu, maana yake unamwambia nini? Kula ufe au jiue. Sasa ushaambua jambo sumu, maanake utakufa, utajiua, na kama si hapo kwa hapo basi utajiua hata kama taratibu, maanake kuna sumu zingine slow poison za uwa taratibu na chakula, si sumu ya panya wala si sumu pengine ya kuua mnyama. Slow poison ya mdhuru mwanadamu akila chakula kile au akila namna ambavyo haifai kula, kidogo kidogo yuaisha, siku zake za kimbia, yuajitia magonjwa, maradhi, mpaka mwisho awa ni mtu ambaye sasa watu wamtangazia kuwa hajiwezi, hafai na yuko hali mbaya. Gonjwa hili la alsa ukiwa nalo litakutesa sana. Tujaribuni tuepushe gonjwa hili kwa haya yaliyosemwa hapa. Lakini hata makatazo muhimu namba 21. Lakini makatazo muhimu namba 21.
Ni kuwa usile au kunywa dawa baada ya kumaliza kula chakula tu. Usile au kunywa dawa ya aina yoyote uliopewa ya kihospitali, dawa baada tu ya kumaliza kula, saa hiyo hiyo wamaliza kula, saa hiyo hiyo wamize midawa mitembe, wamiza minini. Usifanye hivyo, bali subiri kwa muda wa kama nusu saa, ndipo ule dawa. Ukichanganya dawa na chakula kwa wakati mmoja, dawa itaharibu madini, dawa itaharibu madini ya chakula ambayo ni minerals. Itaharibu madini ya chakula ambayo ni minerals za chakula. Na pia si uzuri kula chakula na huku unakunywa chai. Na pia si uzuri kula chakula na huku unakunywa chai, tena ya majani chai, tena ya majani chai. Yanazuia umeng'ekaji wa chakula, yanazuia umeng'ekaji wa chakula au umeng'enyaji wa chakula na ufyonzwaji vile vile, ufyonzwaji wa madini ya chakula, ufyonzwaji wa madini ya chakula. Hili pia watu walitahadhari nalo. Makatazo muhimu namba 22 yasema usile chakula ukiwa bado umeshiba. Ukifanya hivyo chakula kipya hakitasagika ndani ya tumbo na madini yake yataharibika, na cha kwanza na unaweza kuvimbiwa. Cha kwanza unaweza kuvimbiwa au kuendesha, kuharisha yani, na kupatikana au kupatikaniwa au kujipata ukiwa na msokoto wa tumbo, tumbo kuuma mpaka likawa walisokota, waumwa sana. Usile chakula ukiwa bado umeshiba. Ukifanya hivyo chakula kipya hakitasagika ndani ya tumbo na madini yake yataharibika, na cha kwanza ulichokula, na unaweza kuvimbiwa au kuendesha, kuharisha au msokoto wa tumbo. Hii ni makatazo namba 22. Katazo namba 23, kipenzi changu wa sauti hii ya MZIMLE, popote uliko unaponisikia hivi sasa, usipooze chakula kwa kukipulizia. Ukila chakula cha moto usikipooze kwa kukipulizia. Kupuliza ni kufanya. Usipooze chakula cha moto kwa kupulizia pumzi, yaani kwa kukipulizia pumzi ya mdomoni, yani ya mdomo, au kunywa kinywaji ukakipulizia pia, kama maji, kama juice. Wala usipulizie maji ya kunywa au kurudisha pumzi kwenye chombo unacho kunywa maji ama kinywaji chochote kile, au mtu mwingine akikipulizia pia ni makosa mtu mwingine. Maanake alafu usifanye jambo hilo kwenye chakula wala kinywaji, kwani pumzi ni chafu. Pumzi ni uchafu, ina viini vya magonjwa mingi, ina viini vya magonjwa mengi, haswa ugonjwa wa moyo, haswa ugonjwa wa moyo na mapafu, hasa ugonjwa wa moyo na mapafu kama vile TB. Pumzi itokayo huwa inasafisha mwili, kama vile TB, pumzi itokayo ndani ya mwili wako huwa inasafisha mwili. Kwa hivyo wewe huwa yatoka na viini vya maradhi. Kwa hivyo hufai kufanya nini? Kukipuliza chakula. Usikipooze chakula kwa kupulizia pumzi ya mdomoni, ala kinywaji pia unachokunywa. Usifanye hivyo. Ukifanya hivyo, pumzi ni uchafu, una viini vya magonjwa mengi, haswa ugonjwa wa moyo na mapafu kama vile TB.
Kwa hiyo pumzi itokayo huwa inasafisha mwili. Wewe waitia kwenye chakula, waitia kwenye maji au juice, kisha wairegesha tena mwilini. Maana chakula hicho au maji hayo utakunywa, waregesha wapi? Uchafu wauregesha tena kwenye ulipoutoa. Unsafisha taka, mfagia chumba, mpaka taka uzikusanya nje ya mlango, badala ya kuzizoa ukazitupa jala taka, wewe wazitukua waziregesha tena ndani kwa ufagio, wazitawanya tena waziregesha ndani, chumba charudi kwa kichafu. Mwili wetu ni chumba chatakiwa kiwe kisafi mara kwa mara kwa masaa 24. Kwa hivyo kuna vitendo watu wafanya lakini hawajui madhara yake. Madhara yake ni makubwa. Na ukaja ukaugua hujui sababu ya gonjwa, kumbe ugonjwa uliutia mwenyewe kwenye mwili wako, kama huu ugonjwa wa moyo na huu ugonjwa wa nini? Vile vile ugonjwa wa mapafu, kidney failure. Sasa wewe utahangaika na utahangaisha watu kutafutiwa nini? Usalama na dawa upoe, lakini ugonjwa wenyewe hukutupiwa na fulani wala fulani. Ugonjwa umeubuni, umeutengeza wewe kwa nini? Kwa mdomo wako. Kwa kuwa wewe huna mafunzo na huna wakati wa kuyasikia mafunzo kama haya, hata ukiyasikia saa nyingine waona ni upuuzi wa hata kipindi cha elimu. Saa nyingine kuna watu huwa hawajui umuhimu wa vipindi kama hivi, vipindi ambavyo mtu waweza kujifanyia nini? Utetezi wako binafsia, yani self defense. Kumbe siku zijazo baadaye au siku za nyusoni utakuja jidhuru. Magonjwa utakayougua unjitakia mwenyewe, unjipa mwenyewe na unjifanyia mwenyewe. Sasa kuna umuhimu wa wewe kujua kuwa wewe wajilinda, wajizuilia na wajikinga na maradhi, magonjwa haya ambayo mtu huyajenga pasi naye kujua kama yeye ndiye aliyajenga magonjwa haya. Usisingizie mtu yoyote mwingine kuwa ankufanyizia au ankufanyia au ankutenda. Kumbe wewe mjitenda, wewe mwenyewe ndiye jitendaji kubwa, unayejitenda bila ya kujua elimu na manufaa na faida kuwa hili lafaa, hili halifai. Na wajua katika ulimwengu ni mpaka ujue. Shaelewa? Lazima ujue jambo hilo kuwa hili lafaa, hili halifai, ili lifaalo ulifanye, lisilofaa uliache kulifanya. Utapata manufaa ya kuishi bila ugonjwa, bila maradhi na bila mateso, na vile vile utapata kutokuwa na gonjwa ambalo la kujitakia. Sasa hivi duniani watu wengi twaishi kwa magonjwa ya kujitakia. Watu wengi twaishi na magonjwa ya kujitakia. Sikiza somo hili kwa makini, usipitwe na kipindi, na ujue kama wewe ni mwokozi wa nafsi yako. Kwa kipindi hichi utajiokoa. Usiwe ni mtu ambaye utafikia mahali waambiwa wapelekwa wapi? Wapelekwa India, wapelekwa South Africa na kwengineko. Kwa sababu hiyo uko hali mbaya. Makatazo muhimu namba 24. Katazo muhimu namba 24, usinywe maji ya barafu. Usinywe maji ya barafu, yani maji baridi sana. Usinywe maji ya barafu, yani maji baridi sana, baada ya kula tu chakula cha moto. Baada ya kula tu chakula cha moto. Ukifanya hivyo, maji yatatia matumbo baridi. Maji yatatia matumbo baridi na joto la kusaga chakula litakosekana ndani ya tumbo na hakitasagika chakula, bali kitakuletea madhara ya mwili. Bali chakula kitakuletea madhara ya mwili, na maji baridi si mazuri sana kuyatumia mtu. Yatakiwa uelewe kuwa kuna maji ambayo yaitwa maji baridi sana. Maji haya mara nyingine huwa yameadonge, yanshika, mtu akaweza kuyasubiri, yakiyayuka akanywa pamoja na donge lake, akanywa na donge. Sasa kule ndani ya tumbo tayari ushatanguliza chakula cha moto, kisha watanguliza donge la baridi au maji ya baridi sana. Badala yake enda zima ile engine ya mashini, alafu athari yake ni kuwa chakula kitashindwa kujisaga au kusagika. Hapo tena utakuwa wewe wapata madhara ya magonjwa mingi.
Utajidhuru we. Katazo muhimu namba 25. Usinywe maji kwa kuyabugia. Usinywe maji kwa kuyabugia, yani ile doko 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 wamimina. Usinywe maji kwa kuyabugia, bali kunywa kidogo kidogo. Maji mtu hunywa kwa kuyasonda, wanywa kwa kuyavutana ulimi, kusonda Waswahili wasema. Usinywe maji kunywa maji kwa kuya nini? Kwa kuyasonda, au kunywa maji kwa matama matatu. Pia ni sunna ya Bwana Mtume sala sana aliyofundisha, glasi ya maji ukipewa au kikombe, usinywe moja kwa moja chote mwanzo mpaka mwisho, wajidhuru. Maji hunywi moja kwa moja, wanywa matama matatu. Kile kikombe maji ikiwa kinjaa, kigawanye matama matatu. Pige la kwanza umfika pengine robo, piga la pili umfika katikati, upige kikombe cha tatu umalizie, lakini kunywa matama matatu, matama matatu. Yaani maanake ulikuwa ukinywa na ukipumzika, si njia ya moja kwa moja, wanywa ukipumzika. Au kunywa kama vile chai pia usifanye ya moja kwa moja, ukiabugia au ukiakukumiza kwa mara moja yote, yaani ukinywa ile mbio mbio moja kwa moja bila kupumzika, yanasababisha ugonjwa wa ini, yanasababisha ugonjwa wa ini au kuumwa na ini, kwikwi au chechevu. Yanasababisha ugonjwa wa ini au kuumwa na ini au kwikwi au chechevu. Shaona wale watu wanaenda chechevu, oh, hawasimami, oh, chechevu. Wale watu wana tabia za kunywa au kinywaji maji au chai moja kwa moja bila kupiga matama matatu. Piga matama matatu, punguza ulaji unywaji wa moja kwa moja. Wala usinywe maji mpaka ukayakinai. Maji ni kitu ambacho anatakiwa ukinywa unywe upumzike. Usinywe maji mpaka ukayakinai, kawa sasa huyataki hata kuyaona, ukayachukia au ukayazira, itakuletea hasara kubwa. Naam. Makatazo muhimu namba 26, usijilazimishe kufanya mapenzi kama huna matamanio. Usijilazimishe kufanya mapenzi kama huna matamanio, yani kama huna hisia au feelings. Ukijilazimisha ni makosa makubwa kwa afya yako, na unaweza ukapatwa na maradhi yoyote yale, na kumaliza nguvu zote za mwili na pia nguvu za kiume, na hata kuumwa na kinga, na hata pia vile vile kuua kinga ya mwili, na hata pia vile vile kuiua kinga ya mwili na kufupisha maisha yako yakawa mafupi. Katazo namba 27, ukimaliza kufanya mapenzi usioge kabla ya kukojoa. Ukimaliza kufanya tendo la ndoa, yani kufanya sex, tendo la kuingiliana mwanamume na mwanamke, ukimaliza tu kufanya mapenzi usioge kwanza kabla ya kukojoa. Kwanza kojoa, kojoa kwanza ndipo uoge, wala usilale bila kukojoa kwanza. Wewe mtu afanya tendo la ndoa alafu hapo hapo umpata usingizi walala moja kwa moja, usifanye hivyo. Usilale bila kukojoa kwanza ukitoka kwenye tendo la ndoa. Ukifanya mambo hayo, manii iliyobakia yatarudi ndani ya mwili. Kwenye hii pipe ya tupu yako huwa kuna manii ambayo bado iko yatembea, haijatoka. Kwa hivyo itarudi ndani ya mwili, itarudi ndani ya mwili. Ili itakuletea magonjwa kama vile kufunga mkojo, itakuletea magonjwa kama vile kufunga mkojo, kwani manii huwezi kuiwata ikarudi ndani, na kwani manii humeza nyama ndani ya njia za mkojo. Kwa hivyo manii humeza nyama ndani ya njia za mkojo, Ikafanya kitu mfuro kikazuia pipe ya njia ya mkojo kusipite mkojo, ikawa sasa wewe unagonjwa la kutokojoa, yani mkojo hautoki mpaka ukafikia mahali uweze kwa nyumbani, lazima upelekwe hospitali, na ukifika huko pengine kupona na kutopona. Ni mbaya sana. Watu wengi sana walipata magonjwa haya, watu wengi sana walipata magonjwa haya yenye hatari hii. Ingawaje hapa naweza sema kuwa hili gonjwa la mkojo saa nyingine lasababishwa na uregeaji wa sperms au manii. Kama wewe umemaliza tendo la ndoa kisha hukukojoa, zile zilizobakia hazijatoka zikarudi ndani tena, zikaenda zikala nyama ya njia ya mkojo, zikajitengeza mfano wa mfuro fulani, ikawa ule mfuro umeziba ile pipe ya njia ya kupitisha mkojo. Kwa hivyo ikawa wewe huwezi kukojoa, ikawa sasa shida yako kubwa ni hiyo. Wako watu ambao mtasema Allahumma filahu warhamhu waskinahu fil janna. Shaelewa. Mfano kipenzi chetu aliyekuwa ndugu yake marehemu Lai Magogoni Kisauni kwa mzee Maka, Jamali. Jamali alikuwa mmoja katika wapigaji wa ngoma zetu hizi za marohani. Tulimpenda sana mashallah, na alimtumikia Mfalme Kaimu na dunia ya watu wa marohani. Mungu amweke mahali pema Jamali, ndugu yake Lai. Sasa Lai pia marehemu kipenzi chetu pia mashallah, pia alitushughulikia kwenye masala ya ufalme wa Kaimu na marohani wa dunia wote. Hawa vipenzi wetu sana. Mungu atawarehemu na wakumbuka leo, na Mwenyezi Mungu atawatia peponi insha Allah. Sitowasahau umri wangu na wema wao, na hawa ni watu bora sana katika maisha yetu kwetu sisi, ambayo tumpoteza katika watu muhimu. Mfano wake mpaka wazaliwe tena waje kama wao, na Mungu atatupa katika watoto wetu watoto bora kama wao. Mwenyezi Mungu awajalie makaburi yao ya sehemu katika sehemu za peponi, na vile vile awafanyie wepesi wa hesabu zao, na wathabiti katika kauli zao, katika masuala watakaoulizwa wayajibu kwa uzuri, na inshallah wapate Jannatul Naim au Jannatul Firdaus nuzula, wateremshwe katika pepo kubwa hizo inshallah kwa amali zao za kufurahisha watu na vitendo vyao. Mwenyezi Mungu atawasamehe makosa yao ya dunia walioyafanya kiubinadamu, na Mwenyezi Mungu ataipa amani na furaha familia yao, jamii yao na watu wao wote ambao wahusiana na watu waili hawa. Yani hakuna asiyemjua Lai, marehemu Lai Magogoni Kisauni kwa mzee Maka wa mzee Kitui kule kunako shughulikiwa masala ya utabibu pia. Vile vile hakuna asiyemjua Jamali ndugu yake Lai ambaye alikufa kitambo miaka kadhaa iliyopita. Tulikuwa tumekaa tukapata habari kuwa marehemu Jamali yuko hali mbaya, apelekwa hospitali, amefunga mkojo, hakojoi na yuenda hospitali. Alipofika huko maskini kushughulikiwa, lakini ndo akafa hospitali, akaletwa nyumbani akiwa marehemu, na tukamswalia kumzika kwa sababu ya shida hii ya gonjwa la mkojo. Na wangapi miongoni mwa wangapi kati ya wangapi wameugua katika maradhi haya wakaondoka duniani, na hadi wale wengine waugua. Tusifanyeni madharau, tusifanyeni madharau katika jambo ambalo laweza likaleta wewe kukosekaniwa katika ulimwengu huu, na vile vile pengine likaleta ikawa hakuna mfano wako katika lile jambo ambalo wewe katika kila ulimwengu ulioshughulikia umuhimu wako, ikawa sasa watu hawatouona tena umuhimu wako baadaye. Ikiwa ni ajali ni ajali, lakini siwe ni kusudi. Jaribuni kufanya mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyaeka kuzuia hiyo kusudi. Kusudi isitendeke, isitokee iwe kusudi. Heri iwe ni bahati mbaya na au ni sababu ambayo inkuja kwa njia zingine za marohani. Mimi nasema kwa njia zingine za marohani kwa sababu mmoja alipata adhabu ya marohani babu yangu. Babu yangu Mungu amweke mahali pema peponi, Mwalimu Amir bin Jamadari bin Amir bin Kail, mzalia mamangu, ambaye mimi narithi kazi hii kwake. Alieleza kisa cha ajabu kuwa yeye aliwahi funga mkojo, ikawa hakojoi kabisa, hakuna ndia mkojo atoka, na alipelekwa Coast General Hospitali kuu ya mkoa wa Pwani, hataita Makadara wakati huo. Akafanyiwa operation ya kwanza, mkojo haukutoka, ya pili mkojo haukutoka, ya tatu mkojo haukutoka. Operation zikawa zenda nyingi sana, mpaka ikafika mahali kuna daktari akaletwa mgeni wa kizungu, yule wajua mambo ya kinyumbani, yule daktari mashallah, si tu ya hospitali. World warning. Neno langu nalosema natahadharisha ulimwengu wa watu, au nawatahadharisha watu na ulimwengu wao. Neno langu nalopenda kulisema world warning, neno hili ni kuwa madaktari wa hospitali waliomfanyia babu yangu operation mara 10 na kadhaa bila mkojo kutoka, wakashindwa. Akaletwa mzungu, alipomwangalia akasema haya si kawaida, haya yanayotendeka sasa kwa mwili wa huyu mtu, kuwa mkojo twaufungua hufunguki, si kawaida. Hapa la kufanya, huyu aonekana na mambo ya kiasili ya kikwao kwao, ndiyo au sio? Akaambiwa ndiyo, na hajui, hamjui wala haijui familia. Akasema basi huyu amewakosea wazee wa kwao, huyu atukuliwe apelekwe aende akafanye mambo ya kikwao huko, kama atakwenda omba msamaha mikobani, kama atakwenda omba msamaha mapangani, kama atasemewa, wanao shughuli zao hawa wakifanya, inshallah mumlete, tukimfanyia jambo litakuwa. Bila hivyo kuna mkono hapa umezuia, sisi hatufikii nini lengo la kufungua mkojo, kwa sababu utaonyeshwa sisi si madaktari, daktari yeye ambaye ameufunga mkojo, na akitaka yeye kufungua daktari mkubwa aliyoko ndani ya siri ya mwili wa huyu mtu, huyu mtu atakojoa. Sisi tutakuwa wakataji nyama tu na kufungua ndia, lakini atakojoa. Ikabidi pale bila kufanyiwa madharau, babu yangu atukuliwe aregeshwe nyumbani, na akenda akagogotewa, akasemewa, wakapanda kitwani wenye kupanda wakasema sisi ndo tumezuia mkojo kwa sababu huyu bwana antukosea. Antukosea kivipi? Antutukana. Babu yangu kisa chake ni kikubwa, sasa nitagusia tu kidogo. Ambaye hamjua Mwalimu Amiri hamjua, ambaye hamjui hamjui. Maajabu aliyokuwa nao babu yangu, la kwanza ni kuwa babu yangu hakusoma skuli, hajui Kizungu wala Kiarabu, lakini alikuwa yuwafanya kazi zote za Kizungu na za Kiarabu. Makombe yuandika, dhikri yuwasoma, na vile vile mambo mengine akipandisha jini kitwani yuwazungumza Kizungu. Babu yangu historia yake ni kubwa, hata huko utotoni anieleza kuwa yeye alipozaliwa akapelekwa skuli ikashindikana, akabidi asisome skuli, aregeshwe nyumbani. Kwa sababu gani? Kila akipelekwa skuli ndugu zake anaokwenda nao Mwalimu Riadha, yani Mwalimu Ali Jamadar bin Amir Mikaili ndugu yake Mwalimu Riadha, watu wote wamjua Mwalimu Riadha ambaye babu yangu pia. Lakini wae nduguze wasoma, yeye akipelekwa skuli atapika damu mpaka kwa beseni au disi la jaa damu. Wale walimu wa skuli mwisho akasema huyu ana mambo mengine huyu ya kinyumbani, haya si mambo ya kawaida, sababu akitapika lile disi la damu likijaa abebwa apelekwa hospitali. Akifika hospitali akipimwa vipimo vyote aonekaniwa hana kitu, hana chochote mwilini. Madaktari wa hospitali wasema huyu mzima hana kitu, lakini kwa nini mtoto mzima yeye atakwenda skuli siku ya pili akatapike tena disi la damu, disi la damu? Walimu akasema huyu skuli aondolewe akafanyiwe mambo yao ya kinyumbani. Kwa hiyo hiyo ndio sababu iliyofanya babu yangu Mwalimu Amiri bin Jamadari hakusoma skuli. Ndugu zake wadogo zake wakawa enda skuli, yeye yuko nyumbani. Kumbe wale wenyewe wazee washamtagua kwa kazi zao za baadaye, atakuja rithi uganga wa ufalme wa tiba na dawa babake Mwalimu Jamadari bin Amir bin Kail. Sasa huyu babu yangu Mwalimu Amir masanga yalimwanzia hapo utotoni, kisha yakaja utu uzimani. Kwa sababu gani? Kosa alilofungiwa mkojo. Yeye alikuwa alipokuwa ashakuwa yuainukia mpaka kwa kijana, mpaka kwa alipofikia kuoa na kuzaa, kwa sasa ni baba alimzaa mamangu Latifa wa Amir wa Jamadar bin Amir, akawa yamtumikia kazi mfalme Kaimu rohani aliyokuwa kichwani kwangu ambaye ni wake na babake. Lakini kuna wakati huyu babu yangu aliuona wakati wake umepita sana, kuwa hakutezea ujana wake, kama vile kuwa alikuwa mara nyingi akilazimika yeye baada ya babake kuondoka ashike zile kazi. Kwa hivyo kwa ashika kazi za kuandikia watu makombe, kazi za dhikri, mpaka akawa khalifa wa dhikri duniani, kazi za ualimu, kazi za utabibu, uganga.
Kazi za kutengezea watu mavuo, kazi za kuwachomoa watu majini wachafu na kazi nyingine za tiba. Sasa alivyokuwa yeye waendelea na shughuli hizi, kuna wakati alijihisi kwa mimi ni wakukaa kidogo kuwa na ujana. Kwa nini mimi wenzangu wakula ujana wao, mimi sikula ujana? Mimi ninaingizwa kwenye hii kazi moja kwa moja na ninakuwa mtu mzima tu, mimi wa kuitwa maalim na kushughulikia matatizo ya watu majumbani na kwenda mbio na mambo ya marohani kuyashughulikia. Sasa mimi sikupata ujana wa kwenda mbio kama wenzangu au starehe ya kuwa huru kama vile kijana anavyokuwa huru, atasafiri nchi atakayo, atakwenda atakavyo. Mimi nibanwa nikatiwa kwenye mambo ambayo nimekaa sana mahali kama nimetumika kiasi cha kwamba naona nina nafasi sahihi ya kupata uhuru kidogo, at least baadaye ikiwa mtu mzima sana au zeeni nitarudia hii kazi. Sasa yeye aliwatukana marohani Pangani, babu yangu alisema, kumanina zenu washenzi nyinyi wapumbavu mliokosa kazi kunitoa mimi kunitia katika mambo ambayo mimi umri wangu bado wataka ujana, wataka kula raha, muniweka hapa natumikia uzee, natumikia wagonjwa. Kumanina zenu mtakiona cha mtema kuni siku nitakaloliamua. Kwa hivyo akawatukana marohani kisawa sawa na hasira zake kuwa wamemnyima ujana wake, wampeleka kwenye uzee haraka. Kwa hivyo akawa na hasira na akawa serious kuwa yeye hato kesho hatofanya lolote, hata akalitoa mgonjwa hatomtizama. Asema alipolala usiku ule usiku alipotukana majini, alipolala alijikuta yuaburutwa mkono wake kwenye dirisha la chumba chake, na dirisha lenyewe lina wayawaya, haliko wazi wala halina mtundu kubwa, lina vitundu vidogo vidogo viwayawaya. Asema alisikia mkono wavutwa tena wapita kwenye zile tundu, watolewa nje, akapiga kelele akiwa ndani ya usingizi, "Niateni, niateni, nani anivuta huyo?" Apiga kelele, avurutwa, atolewa nje babu yangu kwenye dirisha. Mkono asema nusu ya mkono ushatoka nje na mwili uko ndani ya chumba na ni mwili umelalia kitanda. Asema babu, nilikiona cha mtema kuni. Lakini sasa hilo halikuwa ni jambo la kwa mimi usingizini natolewa chumbani kwa njia ya dirishani, tena kwenye tundu za waya mdogo, kuwa na burutwa kutolewa ndani ya nini. Chumba lilicholala ni mali yao, chumba lilicholala ni ofisi yao, chumba lilicholala ni sehemu ya kuta zao. Kama wewe hututaki watutukana, toka, lakini si kwa mlangoni, kwa dirishani. Sema ajabu haya. Babu yangu asema niliona maajabu. Kwanza nilijiuliza asubuhi nilipoamka, huu mkono wangu ulipita vipi kwenye kitundu kile kidogo, vitundu vidogo vya waya vya dirishani. Nyinyi mwajua vile dirisha huwekwa waya, vile waya, vitundu vidogo vidogo vingi, waya yenye vitundu vidogo vidogo, yaani hata ukitaka kutia kitu hakipiti. Lao ataka kukitia kikombe cha chai kiingie chumbani kwa tia dirishani hakiingii, kwa sababu kikombe kikubwa sana, tundu ndogo sana. Asema ndio na maajabu, lakini anasema maajabu ya zaidi ambayo mjukuu wangu liyaona ni yale ya kuwa mimi asubuhi nikiamka sina mkojo. Kuanzia siku hiyo sikukojoa, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku ya nne nikaanza kusikia walaki, siku ya tano nikaumwa, siku ya sita sasa nikawa ninazidiwa, nikajihisi mimi ni mgonjwa na nikahisiwa ni mgonjwa. Kwa siku ya kwenda sita kwenda juu, 7, 8, 9, kawa maiti liye hai. Nikawa maiti liye hai ambaye nilihitajika kupelekwa kwenye hao matibabu ya haraka. Ndio nikapelekwa huko hospitali na nilipokuwa nafanywa kila aina ya operation, mkojo utoke hautoki. Babu yangu alifanywa operation 18, 18 zote zikawa failure, hazikufaulu. Ndio huyu mzungu alikuja daktari akasema, bwana kuna watu na siri zao na mambo yao na asili zao, huyu labda kwao kuna mambo yao, hebu aregeshwe, ende akayafanye, kama alikosea huko akaombe msamaha kama nini. Akapelekwa akafanyiwa kama alivyosema, yakafanyika mambo ya kinyumbani, mambo ya kuomba msamaha, akaomba msamaha babu yangu asema, na zikatolewa ada za msamaha, na Mfalme Kaimu akatoa idhini akasema, sasa madamu ametutaka na ametubu na hatorudia kosa lake, sasa mpelekeni hospitali akafanywa operation, atafanikiwa, atafanikiwa.
Yani mkojo sasa utatoka. Msitezeeni marohani, msowajua, msowajua. Kwa neno langu la world warning, natahadharisha wale madaktari wanaong'ang'ana na magonjwa wayaona si magonjwa, na wamshughulikia mgonjwa na hana ugonjwa. Na vile vile mwenye magonjwa ya kinyumbani, nyinyi mwakazana naye hospitali, mwaona mna nguvu za kumshinda nani? Huyu daktari wa kinyumbani. Natahadharisha madaktari hawa wa hospitali, wakiyaona wayalete kwetu. Gonjwa kama hilo, ukiona kuna matatizo si kawaida, au kuna nenda rudi hazirudi, hazitoki kojo, hazipoi gonjwa, basi wewe tutafute, nitafute mimi MZIMLE Kaimu Idarus, Mfalme Kaimu, kwa huyo mgonjwa, au mpe advice, mpe ushauri, mlekeze, mwambie nenda katafute matibabu ya kinyumbani kwa wale matabibu wa kinyumbani wa kiasili ambao pengine wewe hujui kama umfanya kosa au unakosa, au pengine hili latokana na nini, latokana na kwenu kwenyewe. Kuna watu hufanya maasi wakaasi jadi zao na maruhani wao, na wakafanya mambo hayatakaniwi. Kwa mfano, kuna maruhani wengine hawataki mtu afanye nini? Alewe au azini. Miko mkatazo ni katazo kwa ruhani wako, hataki we ulewe, hataki uzini, au hataki we uvute bangi, lakini we ukafanya kwa kusudi zako na jeuri zako, likakupata la kukupata. Si kuwa yule rohani ni adui, si kuwa yule rohani ni mbaya, si kuwa yule rohani hafai, ni wewe usofaa, unayekatazwa lisilofaa ukawa lazima ulifanye kwa manufaa ya kuwa waona wafaidika, kumbe ni hasara utapata. Alipata lini faida mlevi? Alipata lini faida mzinifu? Alipata lini faida mvuta bangi? Kama si wazimu tu kumrepukia kitwani, akapeleka watu maambio mpaka mapotrizi, hospitali za wazimu, apimwa, kumbe ni bangi bwana, hata si wazimu, ni ugonjwa wa rohani. Amekasirika, amempa wazimu rohani wake, sababu yeye atumia vitu rohani hataki, ni haramu. Vitu vya rohani ni halali, si utumie, usifanye njia za haramu. Ndio tukasema hawa marohani ni wacha Mungu. Rohani si mshirikina, si mchawi, wala si shirk, si haramu kuwa na rohani. Rohani ndiye anayekuongoza, fanya mazuri hata mabaya, fanya haya mazuri, wacha mabaya. Kiwa hujui hilo na kufunza, na litakuwa utalijua kwa faida yako. Wangapi wako majumbani na wajua mimi katika mji wa Mombasa, maruhani wao wamewapa wazimu watu wa vyumbani, wafungwa kamba, hawatoki, warushwa vyakula kama mfano wa jibwa kisahani, huwezi kumtilia chumbani ukampa ukamlisha kama vile ulikuwa wamjua, wamrushia kwa sababu ukisongea huwa ni mkali, hataki kuona mtu, sura ya mtu, hataki kuona jua. Yaani ufungue dirisha aone nje, hatari. Aweza akamminya mtu, akammenya mtu, akamtoa pande la nyama mwilini. Wewe ingia chumbani wampelekea mtu kama huyo chakula, aweza akaruka akakurukia kwenye shikio, akang'oa shikio lako kwa meno, akalitafuna na damu zikamwagika kila mahali, na ukakosa shikio katika umri wako. Uzaliwa na shikio lako ukawa huna shikio lako. Hawa wataka dharura ya kushughulikiwa kinamna ya kitahadhari hawa. Lakini hata wafikia hapo, wao wamewekwa matama, wamewekwa vyumbani, wamezuiwa wasiende nje, sababu nje wendafanya mabaya mingi, wendafanya maasi mingi, wendafanya madhambi mingi, tena madhambi ya kuendelea. Na yeye ruhani wake ni mcha Mungu au ni mzuri, hataki mambo mabaya. Wangapi? Na wajua mimi katika huu mji wa Mombasa, na wajua na wengine waliofanya hayo mengine wakafanywa mengine pia na wajua. Na hii twasoma majumbani saa nyingine, ndo tie ubani, ndo tusemee huyu, ndo tuombee radhi, au tunaleta ada hizi, twafanyaje? Mwana aachwe, mwana sijui apoe. Na saa nyingine hawa watu wakikushika mpaka watake wao. Uliwafanyia jeuri we ukaona labda Mungu. Maanake anayefanywa jeuri nyingi ni Mungu asiyefanya nini? Asiyeadhibu viumbe wake. Yeye sayuadhibuhu Allahu al-adhab al-akbar, atakuadhibu Mwenyezi Mungu adhabu kubwa, ila lakini wapi? Kiyama. Ukaona labda kila mtu angoja kiyama. Haya tunayoyafanya ya kumkosea Mungu, angekuwa Mungu kweli ni mtu wa kuadhibu hapa duniani, tungekuwa wengi tuko katika kitambo tushapatwa na kupatwa. Mungu haadhibu. Mwenyezi Mungu wallahi ni rahimu, ghafuru rahim.
Twamkosea kwa mangapi na yuwatuangalia na wala hatupi adhabu zinazopewa na viumbe wengine. Lakini jini, rohani, binadamu, babako aliyekuzaa, binadamu mwenzako, mkosee uone. Ye hana msamaha, aweza akakufungia mdomo umri wake wote, asikusamee. Aweza akakupiga kipigo cha mbwa. Hasa viumbe vingine vilivyoumbwa na Mungu havina sifa ya Mungu ya Ghafuru Rahim, upole na kusamehe, vina ukali na vina nini? Vina ile uzito wa kusamehe. Sasa hapo ukitezea marohani wako au wazee wako, utakuja shikwa mahali fulani na utapata kinachopatiwa watu. Hasa babu yangu baada ya kugogotewa na kutolewa amri aregeshwe hospitali, aliregeshwa na yule mzungu daktari alikuwa pia yuko pale pale hospitali, hajakwenda kwengine. Akaingia yeye pia katika operation ya 19. Yule mzungu pia akaingia kwenye operation ya 19 kumfanyia babu yangu mkojo upate kutoka kwenye tupu yake. Operation ya 19 mashallah ikawa imefaulu, babu yangu mkojo ukatoka mwingi sana, kama ulikuwa unrundikana ndani ya tupu yake, ile tanki la tupu. Akakojoa kisawasawa, na ndio ikawa uzima wake na afya yake baada ya hapo, mpaka akaishi umri wa kuishi mpaka alipokufa masiku miaka hii iliyopita kidogo, iliyoshika mimi kazi baada ya yeye. Lakini kabla ya hapo jana wake aliguswa kidogo. Hakuna asiyekijua kisa hichi katika mji wa Mombasa ukiwa mwenyeji na ikiwa wewe wahusiana na huu mlango wa Maalim Jamadari bin Amir bin Kail, mlango maarufu duniani sana. Babu zangu mlango wao huu wa Maalim Jamadari bin Amir bin Kail ni mlango maarufu duniani kwa mambo mengi, kwa heshima za kiutabibu, kwa heshima za kiwalimu na kwa heshima vile vile za kiasili au za kimji au za kitamaduni. Watu wajulikana bwana kwa heshima zao kwenye mji kina nani. Hapo tena Maalim Amir bin Jamadari bin Amir bin Kail ambaye babu yangu mzaa mamangu akapata uzima wake na akawa yuenda choo akojoa kama kawaida, na vile vile akakoma kuwatezea na kuwatukana marohani au majini wa kifamilia. Akawa sasa ataelewa kuwa hili jambo si zuri, si jambo zuri. Laweza mkuta mwenye nalo, laweza mkuta mwenye asokuwa nalo. Saa nyingine kuna watu pia huwatukana wenye marohani. Pengine mke anaolewa na mume, mume hajui mambo ya marohani, amtukana mke wake. Akipandisha, au ushaanza shirki, mshaanza mambo yenu ya kishenzi, ushaanza uchawi. Tangu lini ni uchawi? Kama hivi unavyoona leo udhaifu ulioko katika ulimwengu na watu majito yao yasiyokuwa na nuru ya kuona na kuelewa kufahamu kinachofanyika. Utaona mtu atukana tu kwa kuona mtu amvaa nini, shuka nyekundu, sijui nyeupe, nyeusi, blue, hati washirikina hao. Waona wamvaa shuka rangi nyekundu, nyeupe, nyeusi. Uliambiwa lini kama nyeupe, nyeusi, nyekundu ni ushirikina? Iwapi? Ila wewe huoni kama wewe siku ya Valentine wavaa nyeupe, nyekundu? Wewe huoni siku ya kwenda Maka kuhiji wavaa nyeupe? Wewe huoni siku ukiwa unataka jambo la kiza usionekaniwe katika vikasa na mikasa yako fanya ukiingia gizani wavaa nyeusi? Ili hata mtu akiingia yeye mwenyewe mweusi akivaa nguo nyeusi akiingia kwenye kiza haonekani ila macho, na macho yenyewe atayafinika pia pengine na kitambara ili msimjue kuna mtu. Majambazi wangapi wafanya hivyo? Ila wewe ukiona watu wamvaa vinguo vya kala, wewe wasema tu ashirki, washaanza. Sasa kuna watu hutukana saa nyingine watu wa marohani. Hawa ni watu walemavu wafahamu na akili. Mimi namuita mlemavu wafahamu na akili yule mtu anayelitukana jambo asiolijua maana yake na asiojua sababu yake na vile vile lisilomuhusu. Halikuhusu wewe. Wewe hujui maana ya kuwa mtu kupandisha rohani nini, wala akitia ubani au vumba au udi wafanya nini. Malengwa nini? Lengwa lenyewe. Lengwa ni watu waondoa madhara, watu waondoa watuliza mabaya na watu vile vile wazuia. Sasa wewe hujui, maskini wawatukana, wawaona watu wabaya, wengine wawapiga vita. Lakini kiwa wewe ni hodari wa kusema, una ndimi ya kupauka, una mdomo mrefu wewe usiokuwa na nini na kilomita za ulimi, na kama wewe pia mfidhuli baradhuli, tukana tu, tukana, lakini hujafa hujaumbika. Haya ndio maneno nilimwambia bwana fulani.
Alikuwa akimtukana mtu fulani kwa ajili ya rohani, ankaa mwandama mketo amtukana, utachoma hizi nguo, utatoa hivi vitu ndani ya nyumba. Basi yule bwana akafanya siku moja hasira, akenda akamtolea mkewe, akavitupilia mbali, kwenda akavitusha pwani vitu vya marohani, akafanya jeuri kwa kwanza leo nimuone johari nini huyo rohani wako. Tena akamtukana mwanamke vibaya, akamwambia mke wake, kama kweli mimi navitupilia mbali vile vitu vya rohani wako, upuuzi wenu mnaofanya, na kama kweli wewe unaye rohani, usiku anijie anifanyie starehe za nyuma, usiku anijie anifanyie starehe za nyuma, yani mimi najitolea kwa hanithi kwake. Kisa cha ajabu hichi kilitokea katika mji wa Mombasa bwana. Usiku alipolala baada ya matusi yote yale na kuona labda mambo hayawi au ni upuuzi, si kweli, au ni upuuzi, ni tabia za mke wake, wala hana rohani. Usiku akaona aingiliwa sasa kitandani, apotezwa fahamu, avuliwa suruali na yeye mwanamume aingiliwa kama alivyotaka mwenyewe, kwa kusema nitaka aje aniingilie kwa nyuma ili anifanye mke, mimi niwe hanithi kwa niliyoyafanya, niwe shoga. Na kweli jini lilimuingilia kwa nyuma. Usiku kucha apiga kelele kitandani, yuko na mkewe, mke hainuki wala hajui linaloendelea. Yeye waliona ajitetea, ainua mikono usingizini, apigana wapi wapi, mke hainuki wala hakusikiwi dalili ya kitendo chochote cha kumfanya mwingine ainuke. Alifanywa ya kufanywa kisawa sawa yataka, si yataka eh? Alifanywa kwa makali hayo ya kutumiwa jini mchafu. Watezea mambo usiyojua. Asubuhi kilichomwokoa yeye ni adhana. Kulipoadhiniwa duniani, Allahu Akbar, Allahu Akbar, msikitini, yule mnyama ndio huyo akapotea kenda zake, lakini naye hakujifaa. Piga kelele ya mwisho, mke ndo akashtuka, watu akashtuka, lakini yeye mwenyewe akiangaliwa taabani, nyuma hakujifai, kitanda godoro lijaa damu, kama mtu aliyekuwa yuwazaa, labda yuko kwenye mazazi, amwaga damu za kisasa na uchi wa mnyama. Ndio sasa mke amuuliza kuna nini? Amtolea ukali mke, kuna nini gani? Mimi nakuita wewe, nakuvuta, nakupiga kelele, unisaidie, mimi nafanywa ya kufanywa, wewe unlala untulia, hata usikii, hata unisaidii. Mke akamwambia sasa mimi nayajuaje? Mimi nayajuaje ya Rabbi Stara? Sasa mimi naamka hata sijui kinachoendelea, mimi naona damu, naona uko uchi, naona wamiminikwa nyuma, naeleza nijue kuna nini, nieleze mume wangu. Akamwambia wewe wajifanya uelewe, kama sijui hii niambie. Si mtu wanyama wako aje nifanye mimi yale jana nilosema kidhihaka, mimi nasema tu kimitani mitani, si kikweli kweli, wala sikuwa nakusudia. Mimi nilikuwa nasema tu kimatani matani kwa kama kweli wako hawajanifanye. Sasa ndo mke wake, kwani sasa ndo nini? Ndo mfanywa. Amwambia nafanywa usiku kucha mwenzio kama mwanamke afanywavyo. Napiga kelele, najitetea, nataka msaada, wewe huamki. Akamwambia pole. Mke akaweka mkono kwenye mshangao. Yanampata huyu. Yale alisema dhihaka jana, kumbe leo yanampata kweli, na jeuri na fidhuli na nini. Basi sikudanganyi. Baada ya pale alipelekwa hospitali, alinieleza mwenyewe kwa mdomo wake na mke wake, akapata matibabu ya kisawasawa. Baada ya pale akamwomba radhi mke wake na akamwambia, nataka niombe na marohani wako radhi, sitofanya tena, na nishajua marohani nani, yaliyonipata si mchezo, na nimeaibika mbele ya nini, mbele ya nyumba yako, na omba ninapata, ninapewa zawadi kubwa ya kutokana na marohani, ni kutaka niwe mwanamke, ninapewa wanawake. Leo mimi nitakuwa mwanamume gani mbele yako mke wangu? Na siri hii tuhifadhi, tuifite, isende kwa familia yangu wala yako. Siri ikafitwa. Aliambiwa mimi kwa sababu ni mtwabibu, Kuwa kulikuwa na jambo linatakiwa lifanywe la kuomba msamaha ili isiye karegea tena ile hali, akaja akaregelewa na siku nyingine akaambiwa tena, sasa tutataka tena na tena na tena. Si vioja hivi jamani? Si usitezee usiyajua wala usiyatukane, na kama huyataki yanyamazie, hayakuhusu. Waswahili wasema pilipili usoila ya kuwashiani. Wewe hili utapataje nini ukali wa pilipili au nini mwasho wake ya kuwashiani? Mwate mwenye kula pilipili umuone hangaika atafuta maji au atafuta kitu cha tamu azime ukali, lakini wewe huijui pilipili ukali wake, waitakiani? Waswahili kwambia hapa ndipo mahala saa nyingine msioyajua mkayajua, lakini kwa njia za nini? Za adhabu ambazo ni mguso wa mateso, na vile vile ukaamini katika mahala ambako sasa si ndia bora ya kuamini, kwa sababu umeamini baada ya kupatikaniwa na jambo, baada ya kutendwa, baada ya kufanywa, baada ya kuumizwa. Kwa wengine wenye kutezea marohani wao wabwagwa kwa maradhi vitandani. Hata alikuwa akisema kama huyo rohani ni rohani kweli wa babu anayetaka mimi nishike uganga au niwe mtabibu, basi na nimuone kwa sura zake aje tupambane. Mimi niko tayari anibwage kitandani kama yeye kweli yuwaweza kufanya magic au ajabu, jambo lolote la maajabu. Mara abwagwa mtu kitandani miaka 5 3, hasemi, hazungumzi, hali hendi choo, si maajabu hayo? Msiwatezee marohani, msiwatezeeni marohani, watasababisha yale ambayo saa nyingine twayasoma kupitia elimu hizi. Kwa hivyo tukirudia pale tunasema kwani manii humeza nyama za ndani ya njia za mkojo yakikaa sana. Kumbuka manii ndiyo yanayotengeza nyama ndani ya tumbo la mwanamke na kuwa mtoto. Mpaka kufikia hapa, penzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE, sina budi kuwaaga kuambia nawapenda sana. Sauti hii ya MZIMLE yenu na nyinyi pendeni, na sauti hii yawapenda sana. Shukran, mumeelimika vya kutosha kwa usiku huu wa leo. Vile vile naishukuru Station TV ya MZIMLE, Khadija Abdallah Mwinyi Program Manager, Sofia Ali Ahmed Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman Director, Evans Absolo Juma Managing Director, Mwana Hamisi Mohamed Guyo mtayarishaji wa mavazi yangu, na Halaiki Nas. Nyote mnaonitizama na kunisikiza kwa kipindi hichi cha sauti hii. Wallahi kuna mafunzo katika huu ulimwengu wa watu na katika huu ulimwengu wa marohani. Wallahi kuna mafunzo katika huu ulimwengu wa watu na huu ulimwengu wa marohani. Ila mimi nataka kwa mafunzo hayo watu wasiwe wenye kufanya nini? Kudharau au kupuuza mambo ya marohani yao ya wazee wao, na vile vile kutukana. Isiwe ni hivyo, kwa sababu yaliyompata babu yangu Mwalimu Amir bin Jamadari bin Amiri ni hayo, na yaliyowapata walioyapata hayo ndiyo yaeleza. It is a true story, si maneno ya kutunga wala si hadithi za vitabu, ni maneno ya kweli walionieleza ni wao wenyewe waliofikwa na mambo hayo, kwa sababu meza yangu hii huwa napata maneno mengi sana. Huwa nasema kama kuna dunia, basi dunia ni hii meza yangu. Mamilioni ya watu niliowatibu duniani, watu wamenipa mambo yao, wakanieleza yale ambayo haezi elezwa mwingine, na yakanifikia kuwa ni katika sehemu ya elimu na hakika yanayotendeka, ima mazuri au mabaya, ima kwa heshima au kwa jeuri, au ima vile vile kwa kujua au kwa kutojua. Sasa wale wengine huwa hawajui mpaka wajuzwe, hajui yeye mpaka ajuzwe, yani ajifanya haelewi, ataeleweshwa, lakini katika njia ngumu ya kutofanya nini, kutorudia kosa lake. Vipenzi vyangu, turudini katika kukubali mambo kama yalivyo, tuyakubali.